Mandala mwanachama wa Simba Sports Club akiwa amevalia jezi yake ya Simba Sports Club, Bia Dola Jeruti. Kaka Mandala, kwema?
Nunua jezi, acha kununua jezi fake, niambie.
Mambo vipi Mandala?
Kama kawaida
Tunasikia huko kama mna taarifa mnaweza mkahamia katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao unasemekana ni mgumu pira kutembea.
Tulikuwa tuna uwezo Simba kurudi hapo KMC kwa sababu pesa, si ndio? Yaani kwamba unatoa kila mechi unalipa hapo kama wapangaji. Tulikuwa tuna uwezo, na msimu uliopita kwa tunapishana na Yanga kwamba Yanga na sisi kwa tunacheza uwanja mmoja, si ndio? Unaweza kujiuliza kwa nini tumechagua ule uwanja. Ujue viongozi wa Simba msimu huu tumemsajili meneja wa benchi la ufundi. Yaani kutoa kocha Suleiman Matola kuna meneja ya Bentev.
Pantev.
Akaja kutupa akili, na hii akili kama mtakumbuka msimu uliopita ilisha kukiongea kitu. Na hapo mtakuja kuamini kwamba Mandala ana leseni ya ukocha pro. Hiki kitu mtakuja kukielewa. Sio mnacheka.
Huyo Pantev mwenyewe hana.
Yaani meneja mwenyewe hana, Mandala
Mnacheka.
Wewe Mandala unayo.
ametoa wapi?
Yule ni meneja. Kwa na heshima, yule ni meneja. Yaani ni meneja la benchi la ufundi, si ndio? Sio kocha. Kocha yupo ambaye ana leseni kama mimi, ambaye ni nani? Ni Matola. Nimekwambia Simba msimu tumepata meneja, na hiki kitu nimesha kukiongea kwamba ule uwanja KMC ni mdogo. Uwanja mdogo unadumaza wachezaji. Yaani wachezaji wanashindwa kukimbia kwa upana. Na ndio maana nikakwambia msimu huu tuna uwezo wa kurudi pale KMC kwa sababu kodi. Kwa nini tumeukataa ule uwanja? Tumeenda katika uwanja mkubwa wenye 100 kwa 100. Tunaposema 100 kwa 100 unapata square mita ngapi? Ili upate eneo unayofanya urefu mara upana, unapata eneo.
Survey mambo yako hapa.
Hiyo kitaalamu sasa. Umeelewa? Sasa ukitumia huo utaalamu ndio unakuja kugundua kwa nini Simba wameukataa uwanja KMC, tumeenda uwanja gani?
Samuel.
Mbweni. Kwa nini ule uwanja una ukubwa kama uwanja Taifa, unafanana kwa ukubwa?
Hamjakimbia vijuju pale Mandala.
Kuna kitu utakuwa ukielewa hapa, natumia ufundi, ndio maana nikwambia hapa utakuja kuiona kazi ya meneja. Umeelewa? Kwa akili ya kawaida bila huyu meneja kuja Simba tungekuja KMC. Lakini meneja akawaambia Simba ina wachezaji wadogo ambao wenye uwezo mkubwa, wenye power, wenye ability. Kwa hiyo wanatakiwa wajinafasi wacheze katika uwanja mkubwa kwa ajili ya kutengeneza uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Msimu uliopita ukiangalia huo uwanja tunashinda magoli mengi wa KMC, si ndio? Lakini ukiangalia tukaenda katika viwanja vikubwa unaona kabisa. Na hata sababu kubwa ya msimu uliopita Yanga kutolewa michuano ya kimataifa mapema, uwanja KMC ilikuwa sababu mojawapo. Japo alishindwa kuangalia kiufundi kwa sababu wachezaji wao walizoea kucheza katika uwanja mdogo, ukiwapeleka katika uwanja mkubwa timu inafanya nini? Ina struggle. Hapo ndo utakuja kuelewa kwa nini Simba tulienda katika uwanja wa Mbweni wa JKT, kwa sababu tumeenda kutafuta kuwapa power wachezaji wetu.
Sio kwamba wale wanaosema kwamba nyie pale mmewakimbia Young Africans.
Kuna mambo mengi sio kukimbia. Sikiliza. Sisi hatujakimbia Yanga, kwani msimu uliopita tulicheza nao pale uwanja ule ule?
Si ndio mmeogopa sasa mkakutana nacho cha msimu uliopita?
No, sisi tumetumia ufundi. Kwani msimu uliopita Yanga alimzidi nini Simba? Labda kama unafuatilia.
Kombe we.
Kamzidi pointi
Ngoja nikueleweshe kitu. Msimu uliopita Simba alipoteza alama mbili hapa wapi hapa?
KMC.
KMC dhidi ya Coastal Union, si ndio? Mechi inayofuata Simba alifungwa na Yanga Taifa, si ndio maana yake? Ndani ya michezo mitano Simba alizidiwa na Yanga pointi ngapi? 5. Lakini kabla zijafika mechi 10 Simba kamzidi Yanga pointi 1. Hiyo pointi moja ndio imeenda mpaka mwisho wa ligi. Tafsiri yake ni nini? Dabi ndio ilikuja kwa mwabingwa nani msimu uliopita? Unakosea. Yanga alikuja kufeli katika michuano ya kimataifa huko. Si ndio? Simba ilifaulu katika asilimia 99, japo asilimia 10 ya kuchukua ubingwa ndio alikosa. Kwa hiyo Simba msimu uliopita au msimu wa mwaka jana alifanya vizuri katika michuano ya kimataifa tofauti na msimu huu. Kwa hiyo hapa tunaiongelea Simba. Simba bingwa ya msimu huu. Simba ndio bingwa wa msimu huu. Kwa sababu sio natabiri, kwa sababu wapinzani wa Simba tayari washaanza kudrop.
Unatabiri ama una uhakika gani?
Yaani mimi na wewe tunaposhindana, afu nyinyi wawili mnapodrop mapema, mimi bado nina power kubwa, tayari najitengenezea ubingwa.
Kipi kimefanya Mandala useme mpinzani wa Simba amedraw?
Azam kapoteza pointi 2, Yanga kapoteza pointi 2. Na kitu kigumu katika ligi ya Tanzania, kitu sio kijua. Hakuna kitu kigumu kama kupitwa na mwenzako ambao unashindana naye ubingwa mapema pointi. Haijawahi kutokea. Hili tukio ni la kwanza kutokea katika ligi yetu. Simba au Yanga kupoteza pointi mechi ya pili ni dalili mbaya kwa Yanga, na ndio maana hata wenyewe ukiwaangalia sasa hivi Yanga hawana utulivu. Washaanza kuongea kina Godi Yanga, unasikia kwa mitandaoni, oh ndani ya Yanga kuna wachawi umuhumu, oh si nini na nini, washaanza kupigizana kelele za chini kwa chini. Na taarifa nilizozipata mimi asubuhi, yani za moto, labda nikupeni. Kocha wa Yanga sasa hivi hayupo.
Kocha wa Yanga kwa maana huyu Romain Folz.
Foili si Fozi hayupo kama mjui. Na injinia aliwaambia wana Yanga kama Maana wana Yanga wanakuwa wanapiga makelele hawamtaki kocha kutokana na mpira anaocheza. Engineer aliwaambia huyu tukivunja mkataba wake ni milioni 100. Mtachanga ili tumpe milioni 100 yake. Kuna mtu akatoa ushauri, kocha sisi tuna jezi ambazo zimedoda. Jezi zipo zimedoda.
Kwa maana kaenda na begi la jezi.
Tuvunje mkataba tumpe begi la jezi akauze South Africa ajilipe. Ndio alichokifanya yule kocha, ndio maana alionekana na begi kubwa South Africa na bonge la begi. Kwa hiyo amempa jezi ambazo zilizododa, wamevunja mkataba akauza. Sasa swali langu najiuliza, je, South Africa kuna mashabiki wa Yanga wa kununua jezi? Wamemfanyia kitu kibaya sana huyo kocha, kwa sababu huyu kocha anamsingizia. Mimi nakwambia ni ukweli. Yanga kocha anamsingizia. Shida ya Yanga sio kocha. Yaani shida ya Yanga sio kocha.
Shida ya Yanga ni nini?
Msimu uliopita Yanga ilikuwa na kikosi bora. Kocha yote akija Yanga inafanya vizuri. Msimu uliopita Yanga alibadilisha makocha ngapi?
Kama watatu hivi.
Kama watatu, na kila kocha Yanga alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa na quality player. Umeona Simba? Simba umeona ilivyo sasa hivi. Hata ukikaa bench Simba inacheza vizuri kulingana na wachezaji waliokuwepo Simba.
Walikaa baadhi tu mkaanza kupiga kelele.
Wewe sikilize, Simba umeona ilivyo kutokana na quality ya wachezaji wao mmoja mmoja. Hata ukipewa benchi ukae pale Simba inafanya vizuri. Ndio Yanga ilivyokuwa msimu uliopita. Msimu huu kuna kitu kinaitwa measurement of man.
Kuna kitu kinaitwa kipimo cha mtu.
Measurement of man, yani kipimo cha mtu. Hebu tupime mmoja mmoja, tumpime mtu mmoja mmoja. Hebu iangalie Yanga, tuachane unafiki waandishi. Wachezaji wa Yanga wa msimu waliosajiliwa wenye uwezo mmoja mmoja, nani unamuona anamzidi mchezaji aliyokuwepo msimu uliopita? Nani?
Dumbia.
Kamzidi nani? Pacome.
Ndio anavyosema.
Kamzidi sana anavyosema wewe, tumia akili yako, usiwe na akili ya kushikia. Dumbia kamzidi Pacome. Uwezo hawana. Yanga amesajili wachezaji wasiokuwa na uwezo. Very poor ability.
Very
Poor ability. Yaani wachezaji wana uwezo wa chini. Yaani wachezaji wa Yanga, mimi si mtaalamu ndugu yangu, wafikiri mimi hapa kipo.
ndio shule umeenda.
Very poor ability. Yaani mchezaji ukiangalia wachezaji wa Yanga walioletwa uwezo wao wa chini. Kwa hiyo hapa unapokuja kuwapa lawama, hapo unakuja kuipata tafsiri ya usajili. Unapoamua kusajili, unakuja kuboresha. Mlete mchezaji aliyomzidi kiwango mchezaji aliyokuwepo. Wachezaji wa Yanga waliokuwepo na waliokuja wapya wana uwezo wa chini kuliko waliokuwepo. Wanaobeba jahazi ni kina Pacome. Na ndio maana Yanga ni hiki kitu cha kusikitika. Sio jamani mnacheka, wana Yanga hiki kitu msikitike, ni aibu.
Ipi?
Yanga kuvaa jezi ya Yanga, jifunike sura hivi, aibu. Andambwile alikuwa anawekwa benchi na nani? Na Lidia Ucho. Uongo?
Kweli.
Msimu uliopita mmemwacha Lidia Ucho, mnaenda kumleta zaidi ya Lidia Ucho kiungo. Matokeo yake huyo mlomleta anawekwa benchi na mchezaji ambaye alikuwa anawekwa benchi na Lidia Ucho. Aibu. Hii aibu, nakwambeni aibu, mjifunike sura. Andambwile alikuwa anawekwa benchi na Aucho. Mmeenda kumleta mchezaji ili aje akave nafasi nani ya Aucho. Matokeo yake yule ambaye mchezaji alikuwa anakaa benchi ndio anaonekana bora kuliko mlomleta. Andambwile ndio anacheza sasa hivi.
Wenyewe wanakuambia ni matumizi ya kocha Romain Folz ndo ameelewa aina ya uchezaji wa Andabwile.
Kocha anamsingizia yule kocha ana shida. Yule kocha ukimpa Simba yule kocha umpe Simba inachukua klabu bingwa Afrika.
Romain Folz akipewa simu.
Anachukua ubingwa wa Afrika. Yule kocha anamsingizia yule, sio kocha. Shida Yanga sio kocha.
Shida nini Mandala?
Wachezaji wabovu. Yanga amesajili wachezaji wabovu, lazima akubali ukweli, waache kukumbatia ugonjwa. Wachezaji wao wabovu. Doumbia mbovu.
Lakini engineer alisema huu ndio
Watakupiga
Nakwambia Doumbia mbovu, narudia sana naji. Hekuwa mbovu, sijui yule nani anaitwa Lambati sana anaitwa nani?
wewe.
Boeli hamna kitu, sijui Kouma hamna chochote.
Kouma.
Wabovu. Yaani ukiwa na wachezaji wabovu, kila kocha utamleta utamwona mbaya.
Rais wao alisema kwamba katika usajili ambao wameufanya ni bora ni huu hapa msimu huu.
Kwani si pitch zinaongea? Kwani si unaongea tu mdomoni? Kwa mimi sinaweza nikaongea mimi bora alafu pitch inakuja inaongea. Kwani si unaona uwanjani wewe uone? Kwani mpira uangalie? Kwani nyinyi mpira muangalie?
Naangalia.
Yanga amepoteza pointi ngapi sasa hivi?
2.
Raundi ya kwanza. Kina Pacome msimu uliopita alipoteza pointi 2 raundi hizi. Kina Pacome walishikwa shati raundi hizi. Mpira unajieleza na msimu huu nakwambia, nakupeni habari. Msimu huu Yanga haiwezi kuingia makundi. Wanachama, wewe mtaki kocha umenunua tofali. Yaani kuna vita inaendelea kubwa ndani ya Yanga na hiyo vita chini kwa chini mbaya. Bwana hata vita Simba unamwona kina Mandala pia Makeo mnawaona, unaweza kumdhibiti. Vita chini kwa chini mbaya. Yanga wana vita chini kwa chini. Tunaweza tukasema underground war. Kitaalamu baba.
anda ya chini kwa chini
Underground war. Vita chini kwa chini hiyo.
Umeitoa mbali.
Hiyo kitaalamu kwenye kamusi hiyo. Yanga vita yao kubwa ipo chini, wanapingana. Kuna wengine hawamtaki kocha, kuna wengine wanamtaka kocha. Wengine wanasema kama umtaki kocha nunua tofali. Si nini na nini, fanya hivi. Vita na sisi ndio tunashukuru. Kiukweli wana Simba tunashukuru. Kocha wetu mpe meneja, huyo kocha meneja ufundi umemuona hapa ninatatua. Hilo kocha ndiye watamasi. Kwanza Shalobalo.
Kasababisha mimi kanunue pensi hizo tatu. Nimenunua pensi sasa hivi. Sasa hivi pensi na kipuli changu na kuangalia mpira tozi. Kwa hiyo benchi matozi yote sasa hivi amejale je tozi.
Na mashishi utapiga.
Wewe kama kawaida. Sasa hivi? Kama kawaida hapo mpira linapigwa.
Mandala, tupumzike.